Karibuni tena katika darasa letu. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu, basi mteja wetu tulimretouch kisha tutakaja kuweka steaming kama hivi ambavyo unaona. Steaming tunayotumia ni kama hii ambayo utakuonyesha. Utakata tu nywele yako kawaida, kisha utaweka steaming upande wa chini. Hivyo hivyo utafanya sehemu ya kichwa kizima. Yes, uwekaji wa steaming. Kwa hiyo kama ulikuwa hufahamu, fuata process hizi ambazo nakuelekeza. Lakini pia kama utakuwa una chochote au una swali, unaweza kutuandikia katika sehemu ya comment. Vile vile hakikisha una subscribe channel yetu uzidi kujifunza mambo mengi mazuri zaidi na zaidi. Yes. Kwa hiyo tutaendelea kunanilia nywele yetu kuweka steaming. Na kwa wale ambao hamjui jinsi gani ya kuweka steaming, kwa hiyo nitaweka kichwa kizima. Pia nakukumbushia kwa wale ambao hamjui kuwasha stima, jamani, tulikwisha kuelekeza. Naomba usipitwe na mafunzo yetu kwa sababu mafunzo ni endelevu. Mafunzo ni endelevu, kwa hiyo hakikisha kwamba stage zote unazipitia ili wakati mwingine tukiwa tuko next step usijikute wewe uko nyuma. Hata kama umechelewa kusubscribe channel yetu, basi sio tatizo sana, kwa sababu unaweza ukaendelea kufuatilia vipindi ambavyo vimepita ili uendelee kuwa nasi makini. Kwa baada ya hapo sasa, hatua itakayofuata utakwenda kumweka mteja wako katika stima, kwa sababu zipo stima ambao unaweza ukasetia moja kwa moja, lakini steaming yetu ya leo ni kwa ajili ya kuosha, hauwezi ukaisetia. Steaming ni hii hapa, imeandikwa perfect, ni baba, ni nzuri kama hii ambayo unaiona. Yeah. Kwa wale wateja ambao mnahitaji kuweka steaming pia tunakaribisha katika beauty salon yetu. Chana nywele zako vizuri mpaka sehemu zote muhimu katika kichwa chako. And then kama nilivyokuambia, mweke mteja wako katika stima, and then baada ya hapo sasa utaenda tu kumkausha, inategemea unatumia nini, either dryer au blow dryer, vyote ni sawa. Lakini hizi ndo step muhimu za kuzingatia wakati unamfanyia mteja wako steaming. Yes, na hii steaming tumefanya baada tu ya kuretouch nywele zetu, tumeretouch kisha tukaweka steaming. Baada hapo mteja wetu yupo katika stima kama hivi unavyoona, akitoka tunamuosha. Yes, as you can see, this is our final look.
Salma, naomba ring light basi mara moja, mdogo wangu, onyesha ushirikiano.
Chochote tuandike katika sehemu ya comment hapo chini.
Pata picha inayoeleweka.
Usisahau kusubscribe kwa sababu usipo subscribe utapitwa na mambo mengi mazuri. Bye bye.